Okay, mimi naweza kusema kwanza niwapongeze wachezaji wangu. Mchezo haukuwa rahisi, mchezo ni mgumu. Ukiangalia kwamba Yanga alipoteza game ya kwanza, lakini niwapongeze, walifanya kile kitu ambacho mimi nimewatuma wakafanye. Kimsingi naweza kusema bahati imeokoa Yanga leo baada ya kuwa tuko mbele kwa magoli mawili, makosa ambayo alifanya golikipa wangu yameweza kuwapa magoli ya kusawazisha, lakini yote kwa yote huu ndio mpira. Kupata pointi moja katika uwanja wa ugenini kwa klabu kama ya Yanga, kwangu mimi nafikiri ni kazi, sio kazi rahisi, ilikuwa ni kazi ni ngumu, na niweze kupongeza wachezaji wangu kwamba tumeweza kufanikiwa kile kilichotufuata Dar es Salaam.
Swali.
Huwa napenda kuiangalia timu kabla sijacheza nayo. Kwa hiyo nimekuwa nikiwaangalia sana Yanga na wamekuwa hawabadiliki, wanakuwa wanakuja na type moja, na ndio maana mimi nakuwa naweza kuwadhibiti sana. Kwa hiyo niliweza kuangalia katika game zao zote na ndio matokeo ambayo nimepata leo. Nafikiri walikuwa na bahati, lakini nilikuwa naondoka na pointi tatu zote. Kwa goli ni makosa aliyofanya wachezaji ambao ni makosa ya kizembe sana ambayo tunatarajia, ambayo ilikuwa ni ya mapema sana. Nafikiri kwa goli ya dakika 6, kitu ambacho nilikwisha waambia tusikubusu magoli ya mapema. Kwa hiyo kitu kile ndio kilichoniuzi na kuweza kueleza, lakini nashukuru Mungu alinisikiliza na kuweza kurekebisha makosa ambayo aliyafanya. Wachezaji tayari tulikuwa tunaongoza 3-1 na wameona tumefunga magoli mawili marahisi sana. Kwa hiyo nafikiri karibuni robo tatu ya wachezaji wengi kama walikuwa wanatoka mchezoni kuona kwamba tumefungwa magoli rahisi. Kwa hiyo nisingeweza kuongea nao, tungeweza kufunga magoli zaidi kwa sababu tayari kwa shaanza kutoka mchezoni. Kwa hiyo nilichokuwa naambia Kaheza kwamba game bado inaendelea. Cha msingi ni kwamba lazima tupambane, tuhakikishe hata kama tukupata pointi tatu basi tupate hata pointi moja.